Nini ulienda? Oh my God. Kwa nini ulienda?
Ni vilio pamoja na majonzi ambavyo vimetawala hapa katika uwanja wa Mashujaa Moshi baada ya ndugu jamaa na marafiki kufika hapa kutoa heshima za mwisho kwa watu ambao walifariki baada ya kuambiwa na Mtume Boniface Mwamposa kukanyaga mafuta ambayo yanadhaniwa kuwa na upako, jambo ambalo lilipelekea takriban watu 20 kupoteza maisha katika uwanja ule wa Majengo Moshi. Hapa ni kwenye viwanja vya Mashujaa Moshi ambapo ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa ndugu jamaa na marafiki ambao walifariki dunia katika uwanja wa Majengo Moshi siku ya Jumamosi baada ya kuambiwa na Mtume Boniface Mwamposa kukanyaga mafuta ambayo yanadhaniwa kuwa na upako na kupelekea msongamano wa watu kanyagana pamoja na mambo mengine, ikatokea vifo vya watu 20. Lakini baada ya hapo, leo hii ilikuwa ni siku ya kuaga miili hiyo, na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ndiye ambaye ameongoza zoezi hili akiwa na viongozi wengine mbalimbali.
OCD tuchangamke, muda unakwenda.
Lakini mengine ambayo yamezungumzwa hapa na mkuu wa mkoa ni pamoja na kusema kwamba amezungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwambia kwamba shughuli za kidini ziendelee, lakini fuate sheria, kanuni pamoja na taratibu.
OCD,
Lakini mengine mapya ambayo yameibuka, mkuu wa mkoa amesema kwamba wakati watu wale wakiwa wanakanyagana, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza ambao ni vibaka, wakaiba baadhi ya vitu pamoja na kuzua vurugu baada ya tukio lile kutokea, na kuwataka wajitafakari kuhusiana na tukio hilo ambalo lilitokea mmoja mmoja kama walihusika kwenye swala zima la kupora vitu baada ya tukio lile kutokea katika viwanja vile vya Majengo Moshi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na naripoti kutoka viwanja vya Mashujaa Moshi.
kama kuna mtu ambaye anataka kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kuzika ajitokeze.
Naitwa Godfrey Thomas.
Aliniambia hivi: shughulikieni mapungufu yaliyojitokeza, msifunge shughuli za dini. Huu ndio ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambao ninaona sisi sote tulioko hapa tunakubaliana nao, ya kwamba tuendelee kumtafuta Mungu, lakini mapungufu yetu ya kibinadamu tuyashughulikie. Kwa hiyo, kwa niaba yake na kwa niaba ya viongozi wote katika taifa letu, ninaleta pole hizi na ninaleta ujumbe huu ya kwamba tushughulikie mapungufu, mafundisho, tujipange kutoka kwa utaratibu. Tusikubali mtu yeyote aingie katikati na kutuchanganya. Kwa hiyo wale vijana waadilifu ambao tunasikia taarifa zao, ambao wanasemekana waliingilia utaratibu wa ibada kwa lengo la kupora waumini, ninawaomba vijana hao wajitafakari. Inawezekana isiwe rahisi kuwakamata kama tulivyokamata viongozi wa dini, lakini damu zisizo na hatia zilizolala hapa na zilizomwagika na zilizodhurika zitakuwa juu yao, isipokuwa tu kama watajitokeza hadharani na kukiri makosa yao ili Mungu awasamehe, kwa sababu sisi hatuwezi kuwaona kwa macho ya kawaida.
Kama wajibu wenu, tutafika sehemu tuseme na sisi sasa imetosha. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Haijafikia sehemu ya kuondoa maisha ya watu kwa jina la Mungu tena. Mimi nakwenda kwa mganga ananiambia njoo na kuku mweupe. Alafu nakwenda kwa mchungaji ananiambia njoo na fruto. Tofauti ya mganga hapo utajua nani mganga na nani mchungaji. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matendo yao. Hakuna matendo yatakayofanya tuwatambue watu zaidi ya watu kufa kabla ya muda wao. Anahubiri Petro akiwa amekaa kwenye chumba amejifungia na wenzake. Kile kijana akaanguka Eutychus, kwa sababu hakukuwa muda wake, wakashuka wakamwombea, Mungu akamfufua. Hiyo ni bahati mbaya, wote tunajua bahati mbaya. Ni kweli wachungaji, wananchi wetu wanateseka sana. Ni kweli wananchi wetu wana mizigo mizito, wana matatizo ya ndoa, wana matatizo ya vikoba, wana matatizo ya madeni, lakini tusigeuze tabu zao kuwa ni mtaji wa kuwasaidia watu huko mliko. Paswa kutendewa.
Na yakitokea hayo, ili tujue bahati mbaya hautakimbia. Bahati nzuri mimi nikishasema narudi kukaa, mkuu wangu wa mkoa yuko hapa atanisahihisha, lakini kweli itakuwa imeshaweka huru. Na yakitokea hayo haukimbii, unashirikiana kuwakomboa watu wao. Tumeona mauaji hapa yametokea Uganda, tumeona Afrika Kusini, tumeona kwa Nabii Joshua, kwa Nabii TB Joshua, lakini haya yataendelea kuwaumiza watu sana, kwa sababu hatuogopi kifo kama mchungaji alisema, lakini tunawaza namna kifo kilivyotokea. Tuifufue kazi ya Mungu katikati ya miaka itusaidie, lakini tusilitumie jina la Mungu mwenye nguvu atishaye kwa kujigeuza na kujipatia utajiri na faida kwa ajili ya wanyonge waliosetwa na kuteswa na shetani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namaliza. Na humu kwenye simu yangu kuna Biblia inasema hivi: mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwawazia habari za maswali na mashindano na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Sijaandika maneno haya, wameandika Paulo anamwandikia Timotheo. Haya leo yametufika, lakini yametusaidia kuanza mwanzo mpya wa kutafakari kuhusu doctrine zetu, kutafakari kuhusu imani yetu. Na wakina mama, najua mnateseka na watoto, mnataabika. Yesu bado anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa kupitia mimi. Hajasema ameweka uzima kwenye apple, hajaweka uzima kwenye fructose, hajaweka uzima kwenye mafuta, ameweka uzima katika kumtegemea na kumwamini. Mungu awabariki sana.
Katika suala hili au tukio hili ambalo limeleta simanzi na majonzi makubwa sana kwenye familia zetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limepokea suala hili au tukio hili katika hali ya majonzi sana, na linatoa pole kwa ujumla wake kwa wale ndugu waliopoteza ndugu zao, aidha kwa viongozi wa dini waliopoteza waumini wao, na inatoa pole kwa serikali kupitia uongozi wa mkoa kwa kupoteza wananchi ambao wanawaongoza. Tukio hili ni tukio ambalo linatupa mafunzo makubwa sana, kwani mwanadamu ana utaratibu wa kumtafuta Mungu na kumjua Mungu ili aweze kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, aweze kumwabudu Mungu, na jambo la pili, aweze kumwomba Mungu kwa yale anayokutana nayo kwenye maisha, ikiwa ni misukosuko ya maisha kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uchumi na mengineyo. Ndugu zangu, katika hili ambalo tunaambiwa tufanye maombi, tunaamini Mwenyezi Mungu atawaweka marehemu wetu hawa sehemu ambayo wanastahiki.
Tumeweza kupewa rambirambi kutoka kwa uongozi askofu wetu mkuu Tanga na Kilimanjaro, anatoa pole sana katika tukio hili. Lakini pia nipende tu kuchukua nafasi hii kusema tu ya kwamba katika kipindi hiki bado kanisa linaendelea kututakia faraja, maombi mengi, kuhakikisha kwamba tukio hili liendelee kwa amani, mkono wa Mungu uendelee kuongoza programs zake zote. Lakini pia hatuwezi kunyamaza tukitambua wazi ya kwamba tunaishi kwenye kipindi ambacho bado mengi yanaweza yakapita, lakini Mungu bado yupo, anaweza kuonekana kwa uhalisia Na bado anaweza kutenda mambo makubwa katika jamii na katika serikali yetu. Cha msingi kama viongozi wa dini, tuchukue tukio hili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kuandaa mikutano yetu, mikutano ambayo italeta ukombozi, iwe imejikita katika neno la Mungu.
Mimi naitwa mtumishi BG Malisa wa kanisa la Ukombozi Ministry for All Nations ambayo liko makao makuu Mwanza, Tanzania. Na mimi nimeguswa sana na tukio hili kama vile mzaliwa wa Kilimanjaro, na pia nimehubiri katika mji wa Kilimanjaro, basi nimeguswa, nimesema nije nitoe na mimi pole na rambirambi zangu hapa Kilimanjaro. Nimeguswa, ni tukio la huzuni ambalo limetokea. Lakini mambo haya kama anavyosema siku zote, Biblia inasema mambo ya rohoni hutafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Siku zote shetani yupo naye analipiza kisasi. Unapokuwa unafanya kazi ya Mungu ya kuharibu ufalme wake, siku zote shetani hata kupongeza, shetani yupo, kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo anachofanya shetani ni kutia dosari huduma za maombezi ambazo zimesaidia watu wengi sana. Lakini matukio kama haya sio ya ajabu. Katika Biblia tunaona Ayubu, watoto wake walikufa 10 siku moja. Watoto wa Ayubu walikufa 10 siku moja. Sasa ingekuwa leo wangesema watoto wale wa Ayubu wametolewa kafara, kitu ambacho si kweli. Ukiangalia mwaka 2015 kule Saudi Arabia walikufa watu 700 walikuwa na kanyagana, na Tanzania pekee tulipokea maiti 4. Kwa hiyo mambo kama haya sio mambo ya ajabu sana yanatokea. Sasa kwa hiyo mimi niseme tu, nitie moyo kwamba ni vizuri kuombea watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu wako katika vita. Mambo ya rohoni hutafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo wengi wanasema ishu ya kafara, nimeeleza vizuri kwamba hata Ayubu watoto wake walikufa 10 siku moja. Kwa hiyo mimi niseme niwatie moyo watumishi wa Mungu na wale ambao wanahitaji msaada wa kiroho wasikatishwe tamaa na matukio kama haya.